Mheshimiwa Spika, pamoja na maswali mazuri ya Mheshimiwa Katambi, lakini niseme kwanza moja, kwa mwaka huu kwenye bajeti zimetengwa bajeti ya kujenga vituo vya watoto njiti 100, lakini katika moduli yetu ya kawaida, pamoja kwamba hakuna sheria ambayo imetunga kwamba unampa mama huyu likizo, lakini kuna utaratibu wa ndani umekuwa ukifanyika wakati wote ambao mama akitokea namna hiyo madaktari wanaandika na anapewa huduma. Lakini kwenye suala lako la kusema kwamba serikali kwa nini hawalipii kwenye mfuko wa bima, kweli kulikuwa na changamoto hiyo kwamba anatokea mtoto njiti lakini anatakiwa afanyiwe hivyo, lakini inaandikwa, na sasa hivi tumeshaondoa hiyo na watoto njiti wanalipiwa, na watoto chini ya miaka 5 wote huwa wanalipiwa bure kama sio bima. Kwenye mfuko wa bima ndio kulikuwa na shida, na hiyo shida imeshamalizwa sasa hivi watoto njiti wanahudumiwa kama kawaida.
Mheshimiwa Shally Raymond, hao wanaolipa milioni 5 ni wazazi wa aina gani? Maana hapa serikali imeeleza, nadhani umesikia majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mtoto njiti akizaliwa pale Muhimbili Hospital anatakiwa alelewe mpaka afike ule umri ambao sasa mimba ingekuwa term na mtoto azaliwe, na wengi wanakuwa na complication. Lakini swala alilojibu naibu waziri, mimi mwenyewe nilishafikisha kwake maombi ya kufadhili mtoto njiti ambaye alipitishwa kwangu na anaijua hiyo kesi, ilifika mpaka milioni 5. Ni watoto wa kawaida pamoja na hata wale waliokuwa kwenye insurance kama alivyoeleza yeye. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Spika, ni kweli alishanifikishia, na mara nyingi kuna wenzetu kulikuwa na shida kweli Muhimbili, watoto wakipata matatizo, sio watoto tu, hata wazee na watu wengine, imekuwa kwamba wanachajiwa hasa watoto chini ya miaka 5, lakini tulipiga simu kwa sababu ni swala la kisheria na alikuwa exempted, na sasa tumeweka mfumo ambao hayo mambo hayajitokezi tena. Asante.